Wapendwa, mimi wala sina shida na mtu yote.
Amen.
Mimi ukikosoa ninachofundisha niletee andiko linalo support unachokisema.
Amen.
Mimi sina shida na wewe kabisa.
Amina.
Utanirekebisha nikae kwenye mstari kama nimekosea mahali.
Amen.
Lakini kama niko kwenye andiko, niko kwenye neno la Mungu, tutacheza na wewe mpaka kesho asubuhi.
Amen.
Usitumie siasa.
And yes.
Usitumie siasa.
Amen.
Usitumie ujanja ujanja.
Amina.
Tumia andiko.
Amen.
Andiko linatengua andiko.
Amen.
Kama ni la Agano la Kale unalisemea, linatenguliwa na Agano Jipya.
Jipya. Yes. Yes.
Ukituambia mafuta hakuna mafuta, tuletee andiko
Leta. Yes.
ambalo linasema jamani, kikomo cha mafuta ni Eliya au Musa.
Hapo.
Lakini kama Yesu mwenyewe alitumia mafuta, we ni nani unizuie mimi kutumia mafuta?
Yes. Amen.
Yesu mwenyewe alitumia chumvi.
Amen.
We ni nani unizuie kutumia chumvi?
Yes.
Vifaa vya kiroho viko maeneo yote.
Amen.
Waislamu wana maji yao.
Amen. Wanayo.
Waislamu wana vitabu vyao.
Amen.
Waislamu wana kitabu kitukufu Qur'ani.
Amina.
Waislamu wana vifaa vya kiroho vinaitwa nini?
Yes.
Ile vya kuhesabu vinaitwa vile tasbih.
Tasbih. Tasbih. Yes.
Huwezi kumwambia Muislamu hicho, kwa nini unahesabu hivyo vidude ulivyo navyo vina kazi gani?
Yes.
Ni vidude vidude, lakini kwake kimaombi vinamsaidia
Ndio.
kuswali.
Amen.
Unataka kupinga na wewe unataka kuwa kama yeye?
Hapo, hapo, hapo.
Unampinga na wakati wewe si una imani yako, pambana na vyako.
Amina.
Mkatoliki ana tasbihi, ana Biblia, ana vitabu, ana pete zina msalaba, ana rozari,
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
ana mikufu zina misalaba, ana mpaka vidani vya mkononi vina misalaba.
Amen. Anavyo. Yes.
Wanao sanamu na zenyewe zina msalaba, nazo zina sanamu.
Zipo.
Ukimkuta mtu kaweka kwenye ukuta wake, huwezi kumwambia mbona unaweka msalaba kwenye nyumba yako.
Hapana.
Ni imani yake, ni kifaa chake cha kiroho anaweka kulinda nyumba yake.
Amen.
Makanisa yote mama yana sakramenti, yana divai.
Amen. Amen. Yes.
Huwezi kumkuta mtu anakula kile kimkate,
Amen.
yeye kwa imani yake anaona mwili wa Kristo.
Amina.
Wewe unamwambia hiyo ni nguvu ya kuzimu. Vile ni vifaa vya kiroho,
Amin. Yes.
vile visakramenti vile na ile divai kwa imani yake ni damu ya nani?
Amen.
Ya Yesu.
Amina.
Kwa imani yake kile kimkate ni mwili wa nani? Wa Yesu.
Amen.
Ni vifaa vya kiroho
Amina.
na havitolewi bure, vina maduka yake, vinauzwa.
Amina.
Hata sisi hapa hamuoni tunakuja kula mkate hapa, tunaendaga kupewa bure, si tunanunua?
Tunaona? Yes. Hapana. Amen.
Na sisi tuanze kuandika magazeti, kwa nini wanatuuzia mwili wa Kristo na damu ya Kristo? Tulalamike? Kama ni mikate inatengenezwa kwa viwanda, Ni ngano zinalimwa.
Amen. Amina.
Zina wakulima wake wanatakiwa walipwe ili waendelee kulima.
Amen.
Waendelee kutoa ngano.
Yes.
Zabibu zina mashamba yake Dodoma.
Amen.
Kuna wakulima wake wana mbegu zao, wanatumia gharama kulinda mashamba yao yatoe zabibu.
Yes. Amina.
Kwa hiyo ni sharti wauze.
Amen.
Wao hiyo tena, we ukienda kutumia kula pombe au kuwa damu ya Yesu ni yako. We mpe hela yake.
Kabisa kabisa. Yes.
Ni muhimu sana kila mtu akaheshimu imani ya mwenzake.
Amen. Amina. Yeah.
Chini ya bendera ya Tanzania yenye uhuru wa kuabudu,
Amina.
kila mtu asimamie anachokiamini.
Yes. Amina.
Yesu alitumia mafuta yeye mwenyewe kwa kuwapaka wagonjwa, sio wanafunzi wake,
Amina. Amen.
kwa mkono wake yeye mwenyewe.
Yes.
Marko 6 na mstari ule wa 13.
Yes. Yes. Kitabu cha Marko sura ya 6 na mstari wake wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawapoza.
Ndiyo.
Mstari wa 14. Naye mfalme Herode akasikia habari, kwa maana jina lake lilikuwa kutangaa, akasema, Yohane Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya, wengine walisema huyu ni nabii au ni kama mmoja wa manabii.
Ndiyo.
Lakini Herode aliposikia alisema, Yohane alimkata kichwa, amefufuka.
Amefanya nini?
Amefufuka.
Huyo ni habari za nani huyo? Ni za Yesu. Yesu mwenyewe kwa mkono wake alitoa watu mapepo na kuwapaka nini?
Amen. Mafuta.
Mafuta.
Yes.
Sasa wewe umekazana, mafuta ilikuwa ni agano la kale.
Yes.
Na Yakobo 5:13.
Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 na mstari 13, ninasoma kwa jina la Yesu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Ndiyo.
Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mstari wa 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Wafanye nini?
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Ajiwezi.
Na waite wazee wa kanisa.
Awaite wazee wa kanisani.
Nao wamuombe na kumpaka mafuta.
Kamata breki.
Yes.
Wamuombee, alafu Roho Mtakatifu aje ampake mafuta, au wao wenyewe ndo wanatakiwa?
Wao wenyewe wazee wa kanisa.
Jamani, haya maandiko wanayafukia wapi?
Amen.
Wanayaficha wapi?
Amen.
Waende wapi? Waje chuoni, ruka juu sema waje. Nakushukuru sana mzee, hapa ni chuo hapa. Anasema wanatakiwa waje wapi? Waje wajifunze. Kwa sababu ukisema ni agano la kale, Yesu ni wa kale?
Hapana.
Si ndiye aliyetumia mafuta?
Amen.
Na Yesu alitumia mafuta yeye mwenyewe binafsi.
Yes.
Mariamu Magdalena alimpelekea Yesu nini?
Yes.
Mafuta.
Mafuta ya marhamu. Yes.
Mafuta.
Yes.
Akayamwaga juu ya kichwa cha nani? Cha Yesu na miguu yake.
Amen. Yes.
Yuda akalalamika.
Yes.
Akasema haya mafuta yangeuzwa Wapewe nini? Maskini.
Yes.
Yesu alisemaje? Maskini mnao siku zote.
Yes.
Mimi hamnami siku zote.
Siku zote.
Sema amina ya radi.
Amen.
Huyo ni Yuda amefanya nini? Amelalamika. Mmoja wa watumishi waliokuwa pamoja na Yesu.
Amen.
Mtunza hazina.
Yes.
Mtunza hazina analalamikia nini? Mafuta.
Amen.
Kwa Simeoni mkoma Yesu alisemaje?
Yes.
Simeoni mkoma. Yesu alisema, Simeon, mimi toka nilipoingia nyumbani kwako, hukunipa maji ninawe miguu yangu, wala hukunipaka mafuta kichwani pangu.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Lakini huyu mwanamke toka ameingia hapa amekuwa akiniosha kwa machozi yake, na kunifuta kwa nywele zake, na kunipaka nini?
Yes. Amen.
Mafuta.
Amina.
Ina maana ilikuwa ni baby care?
Hapana.
Yesu anasema, ninyi mnapoingia kwenye maombi ya kufunga msiwe kama wanafiki.
Yes. Amen.
Ambao wana nyuso za kukunjamana ili watu wawaone asema wamefunga.
Amen.
Bali ninyi mnapofunga mnawe uso.
Yes. Yes.
Mupake nini? Mafuta.
Mafuta.
Ni sweet heart lotion?
Hapana.
Ni mafuta gani?
Matakatifu.
Unapoomba unatakiwa ufanye maombi mafuta gani? Mafuta takatifu, mafuta ya maombi.
Yes.
Kwa sababu Yesu mwenyewe alipoanza kuomba kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu.
Amen.
Amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Amen.
Manake sizungumzi tu.
Yes.
Ninayo mafuta yako juu yangu.
Amen.
Na ili wafungwa wapate kufunguliwa.
Yes.
Vipofu waone, viwete watembee, viziwi wasikie.
Hey. Ndio.
Ni kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yangu.
Mafuta.
Mbona hamuelewi?
Amen.
Yaani kuna watu wana hasira na mafuta, wangepewa dhamana ya kufuta Biblia, kuna vifungu wangeviondoa kabisa visiwepo.
Yes. Amen.
Ili watetee hoja zao.
Yes.
Na mafuta wanatumia waliotengwa na Mungu.
Amina.
Neno mpakwa mafuta ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalum la Mungu.
Amen.
Kama wewe unayapinga, hujatengwa na una cha wa kumtenga, unamtenga nani?
Yes.
Wapangwa mafuta, maandiko yanasema wafalme wote walipoitwa, manabii waliambiwa mtie mafuta awe mfalme.
Yes. Amen.
Manabii walipokaribia siku zao kumalizika, walipewa nafasi ya kuwapaka watu wengine mafuta ili wawe na manabii mahali pao.
Yes. Amen.
Kwa hiyo mpake mafuta awe nabii mahali pako.
Yes.
Manake mtenge asimame kwenye hiyo nafasi.
Amen.
Ni kutengwa.
Yes.
Kutengwa.
Yes.
Ndio maana watu wanaolalamika sana ni wachawi.
Amina.
Humu ndani wengi wanaosema uchawi umefichuka kule ni baada ya nini? Ni mafuta. Ni sisi tunasema?
Hapana.
Si anasema baada tu ya mafuta akaanza kusema mimi ni mchawi, mimi hivi. Ni nini kimetokea? Kwa sababu siku ukimdondoshea mafuta umemtenga.
Yes.
Kwa hiyo mafuta yale yamemwandaa ili Roho Mtakatifu amshukie.
Amen.
Kwa hiyo wachawi wanapotaka kushuka kwa roho ya kichawi, wanafeli kwa sababu wanakuta amehama.
Yes. Ndio.
Ametoka kwenye njia yao, ametengwa kwenye njia nyingine.
Yes. Ndio.
Ndio sasa wanapata nguvu.
Amen.
Mchawi hawezi kupata nguvu ya kusema mimi ni mchawi.
Yes.
Kwa sababu uchawi ni siri.
Amen.
Lakini mafuta yakishashuka, yale mafuta yanafyonza nguvu za kichawi Ghafla anaona mwanga, anaona njia.
mafuta zote. Ghafla
anakuja, anatoka na mbele, anasema jamani, nimekuja na mimi munitoe. Anachungulia, anaona mpenyo.
Ndio.
Ghafla anatoka, jamani, nimekuja kujitoa.
Ghafla, yes. Yes.
Sababu mafuta yanafungua mlango.
Mafuta. Yes. My Lord.
Mimi jamani sina shida.
Amen.
Kama unataka niache kutumia mafuta niletee maandiko.
Amina.
Licha ya maelekezo nilionao Yesu, kwa sababu mimi siwezi kukuthibitishia kwamba Yesu alinitokea akaniambia nitumie mafuta.
Amen. Yes.
Utaniambia wapi?
Hapo.
Mbona mimi sikusikia? Mbona sikuwepo? Majira yangu yalipowadia yaliyoamriwa na Mungu, alinitokea akanipa jukumu.
Ndio. Amen.
Na utumishi ni siri.
Amina.
Ni agano kati yangu na nani? Na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hata ninyi wote mkiacha kutumia mafuta, mimi nitatumia.
Amen.
Kwa sababu jeuri yote niliyo nayo ya kurukaruka mbele yenu na ninyi wachawi wote, ndio hayo mafuta Yesu aliyonipa.
Na mimi nitatumia.
Kwa sababu kila mnapojaribu kuniangalia, mnasikia sauti amen.
Yes.
Huyu jamaa yuko wapi?
Imetengwa.
Mnatafuta, mnaangalia. Mbona hatumuoni?
Yes.
Mnakuja kushtuka ibada imeisha.
Oho.
Hebu muangalie jirani, muulize unamuona?
Unamuona?
Usicheze na watu waliofichwa. Wameanointiwa, wamefichwa, wametengwa. Piga amina ya radi ubarikiwe.
Amen. Yes.
Mwangalie jirani, muulize unamuona?
Unamuona?
Anasemaje?
Kapigwa upofu.